Ukiwa katikati ya uwepo huo, unaweza ukaanza kumwambia Mungu asante, unaanza kurejesha sifa kwa Mungu, maana Mungu hata kukufikisha mahali hapa ni neema tu ya Mungu. Unaweza ukaanza kumwambia Mungu kwa habari ya huu mkutano, maana Mungu amekusudia roho za watu kufunguliwa mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho Mtakatifu, tunakuita utawale mahali hapa, tunaita nguvu ya kwako mahali hapa Bwana, tunaita neema ya kwako mahali hapa Bwana. Roho Mtakatifu utawala mahali hapa e Bwana. Tunakuita wewe Mungu kwa habari ya eneo hili e Bwana. Tunaomba toba na rehema zako Bwana. Tunaomba toba zako Bwana. Tunaomba toba na rehema zako Bwana. Tunaomba rehema kwa ajili yetu e Bwana. Tunaomba rehema yetu e Bwana. Unaweza ukamwambia Mungu akusamee makosa ambayo umeyafanya. Unaweza ukaanza kumwambia tu Mungu akusamee nafsi ya kwako, roho ya kwako, mwili wa kwako, na ukamwambia Mungu akusamee. Jiachilie mbele za Mungu. Mungu anatamani mioyo iliyopondeka kwake. Yesu asante, Bwana asante, Roho Mtakatifu asante. Tunakuja mbele zako Bwana, tunahitaji neema ya kwako, tunahitaji ya kwako Bwana, katikati ya mkusanyiko hili, katikati ya mkutano uwe Bwana, tunaalika uwepo wa kwako, tunaalika nguvu za kwako zikatawale katikati ya eneo hili Bwana. Kila nguvu za giza, mikakati yote ya shetani ya kuvuruga uwepo wa mahali hapa, ya kuvuruga nguvu ya kwako mahali hapa, havina nafasi kwa jina la Yesu, havina nafasi kwa jina la Yesu. Tunaalika uwepo wa kwako mahali hapa Bwana. Yesu, ukakutane na haja za mioyo ya kwetu, ukatuhudumie Bwana Yesu. Jioni ya leo tunakuja mbele zako, tunakiri hatuna mwingine, hatuna mwingine awezaye kutuokoa, hatuna mwingine awezaye kutuponya. Nasi Mungu tunasogea katikati ya uso wa kwako, tunatamani nguvu ya kwako Bwana ishuke mahali hapa Bwana. Wakati huu na majira haya tunatamani nguvu ya kwako ishuke mahali hapa Bwana. Achilia nguvu ya kwako mahali hapa. Achilia neema ya kwako mahali hapa katikati ya kusanyiko hili Bwana, ukaachilie nguvu ya kwako Bwana. Tunainua anoint hii siku e Bwana, kuanzia siku ya leo, kesho na kesho kutwa Bwana, tunaziweka wakfu mbele zako, tunaziweka wakfu mbele zako. Nguvu zako zikatawale, neema yako ikatawale, kibali nguvu ya kwako ikatawale. Kila roho za giza za kuzuia miujiza ya watu, ya kuzuia mafanikio ya watu, ya kuzuia karama za watu, Bwana hazitafanikiwa, hazitafanikiwa Bwana. Tunaalika nguvu ya kwako mahali hapa, ratiba zote tunazikabidhi mikononi mwako Bwana. Neema yako na nguvu za kwako zikatawale mahali hapa. Nguvu ya kwako Bwana Yesu ikatawale katikati ya eneo hili Bwana. Kila roho za uzito za kukamata fahamu hazina nafasi kwa jina la Yesu. Unaweza ukamwambia Yesu aachilie huru fahamu zako, ukamwambia Yesu aachilie fahamu zako huru, ili kile ambacho amekikusudia Mungu ukakipokee, ili kile ambacho Mungu amekikusudia kwenye maisha ya kwako ukakipokee. Achilia moyo wa kwako, mwambie Mungu kama ni karama ya kwako umefika mahali hapa, mwambie Mungu akakamate fahamu za kwako zikainuliwe kwa jina la Yesu. Yesu, tunakusihi mkono wa kwako Bwana ukafungue fahamu za wote wote mahali hapa Bwana, ukafungue kila mmoja atakaye kanyaga eneo hili Bwana, akafunguliwe, akakutane na nguvu ya kwako, akakutane na uso wa kwako. Alisumbuliwa kwa muda mrefu, sasa yatosha. Alikamatwa kwa muda mrefu, sasa yatosha. Maana ipo neema nyingine, ipo nguvu nyingine ambayo Bwana umekusudia kufungua wengine, umekusudia kufungua wengine.
Katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Nazareti aliye hai, Mungu ambaye ulisema ya kwamba tukuite na utaitika, nasi wajaliwa kwako ni jioni njema ambayo tumeiona kwamba kupendeza kukutana mahali pako katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Nazareti aliye hai.
Roho Mtakatifu Bwana, tunaalika nguvu yako Bwana, tunaalika wingu la kwako mahali hapa kuanzia siku ya leo, kesho na kesho kutwa Bwana, tunazimimina mahali hapa Bwana, tunamimina Bwana Yesu nguvu ya kwako mahali hapa Bwana.
Yesu, ni wakati mwingine tena tunaendelea kuita nyakati za kwako, tunaendelea kuita nyakati za kwako, wewe ambaye uonekanaye katikati yetu, El Shaddai, ambaye
Roho Mtakatifu ukaonekane, damu yako ikaonekane. Tunamwaga damu ya Yesu mahali hapa ndani ya lango la Goba Bwana, tunalimimina damu ya Yesu.
katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Nazareti aliye hai. Yesu, tunaendelea kualika uwepo wa kwako mahali hapa katika jina la Yesu,
Hakuna malango yatafanikiwa, hakuna malango yatawakamata watu, maana imefika majira ya watu kufunguliwa, imefika majira ya watu kukombolewa Bwana.
neema ya nguvu za kwako.
Hakuna atakayekamatwa, maana tunatangaza neema mpya, tunatangaza ushindi mpya katikati ya makusanyiko haya, tunatangaza ushindi mpya Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Na watu wote tuseme ame, tukishangilia kwa makofi mengi mengi, tukimpigia Yesu Makofi, maana hatujastahili kabisa kuwepo mahali hapa, ni neema ya Mungu. Unaweza ukachapa makofi ukapiga kelele, wanawake mkapiga vigelegele, mkamsifu Bwana Yesu, maana hatujastahili kabisa. Kuna wengine wapo mahospitalini, kuna watu wengine wamelazwa, lakini wewe Mungu amekupa neema hata ya kukanyaga kwenye viwanja hivi. Unaweza ukaongeza makofi mengi mengi kwa Yesu.